We, it's a sad news, guys. Victoria Mumbua, the taxi driver from Diani, mwenye alikuwa anapeleka customer or the client all the way from Mombasa Diani to Samburu, amepatikana na amepatikana in Kiambu County mahali kunaitwa Ngecha kama ameuliwa. Alipatikana date 29 na akaenda akapelekwa City Mortuary. And guys, it's so sad. Edwin Ngetich, jamaa mwenye alipatikana na gari yake in Nakuru after kuhojiwa na the DCI, ndio aliweza kuwachukua na kuwaelekeza mahali mwili wa Victoria Mumbua alikuwa ameudump. Guys, it's a very very sad news. We jamani, why? Huh? Does it mean huu jamaa alifanya hivyo maybe alikuwa anataka gari or maybe walikuwa na grudge na I don't think about the grudge, cause kama ni grudge lazima huu msichana angekuwa amejua. Hmm? Lazima Victoria angekuwa amejua kuwa ako na grudge na Edwin Ngetich na maybe hangempeleka. Imagine mtu anatolewa all the way from Mombasa Diani, guys, anapelekwa moja kwa moja mpaka Ngecha. Mnajua Ngecha iko wapi? Unapita Nairobi ndio unaenda Kiambu County, Ngecha iko Limuru. Imagine anaenda anamuulia huko na anamuacha huko. Guys, najaribu kufikiria this Ngetich man kutoka watoke all the way from Diani up to Limuru, that is in Ngecha. What was the conversation between the two? What was in the mind of Ngetich? Hmm? And the plan, how did this plan fail so fast such that Ngetich alipatikana few days na gari, alafu tena mwenye alimpata na mwenye alimjua, na ujue gari yenyewe ilikuwa walikuwa wametoa the car tracker, alikuwa shaitoa. So kuna huyu jamaa alisema mwenye aliona hiyo gari ya Mumbua, akasema tu aliona gari na alikuwa anajua Mumbua anatafutwa. So venye aliona hiyo gari ya Mumbua ndio akastopisha. But let's assume maybe ni mtu mwenye alikuwa anamjua, cause maybe hata mimi nikiona nikitokezea hapa maybe ni mtu wa barabara, nione gari ya mtu mwenzangu ama maybe ya mtu mwenye najua na maybe anatafutwa, I have to stop the vehicle. 'Cause huyu jamaa alikuwa anasema venye aliona hiyo gari aliongea na the fellow taxi driver na wakaenda wakahijack hiyo gari mpaka ikasimama. And who was inside is this Ngetich. Na huyo Ngetich ndio ameenda akapeleka polisi all the way from Nakuru, cause alipatikana Nakuru na hiyo gari, wakarudi tena up to Limuru mahali alikuwa ameua huu msichana na akaeka mwili yake. Guys, it's very very sad kuona venye siku hizi yani hehe, yani hata kama ni pesa unatafuta, mm? Ukiua mtu, will you have peace ever? Hutawahi pata amani, huwezi pata amani. Yani imagine ameua mtu ndio maybe arithi gari, cause I don't think maybe kuna kitu ingine kubwa alikuwa anataka. Maybe alikuwa anataka hiyo gari and the way to do it ilikuwa kumuua. Na mimi najaribu kufikiria this Ngetich, that means huyu msichana Victoria lazima alikuwa anamjua, although maybe alikuwa tu ni customer. Acha tuseme alikuwa ni customer, ni kama vyenye mi nakuanga maybe customer wa mtu mwingine, ni customer.
But maybe huyu Victoria, tuseme kama maybe angekuwa hai, maybe angesema gari yake imeibiwa na nani. So mi najaribu tu kufikiria maybe that's why Ngetich alifanya mpango ya kumuua, cause akimuua hakuna evidence itapatikana. But let me tell you guys, nowadays the technology is so so high. Technology iko juu sana, my friend. Acheni niwaambie, hizi gari zenye mnaona, okay, kuna that car tracker. Car tracker nasikianga inatolewa. But you never know, maybe hiyo gari imefanyiwa kitu ingine yenye inaweza, like sasa sikulikuwa na hizo maybe plate numbers. Huyo jamaa si alijua hiyo gari na plate number. Alijua hiyo gari na plate number, na that is one way of identifying someone property ama kitu ya mtu. Acheni niwaambie, technology siku hizi, yani usisifikirie ati utaiba hii simu yangu uende nayo tu hivyo. Nowadays hata kama nitatupa pesa, hii simu itapatikana cause itatrackiwa. Hii namba, hii simu iko na namba. And that number, when I put them in computer, hii simu itaonyeshana mahali iko kabisa. Acha mambo ya sijui ya kutrack ka tracker nini. Namba, hiyo namba tu unaitoa na simu yako, yani hiyo simu ukiweka tu kwa kompyuta inakuelekeza mahali mpaka hiyo simu iko. Alafu watu wangu, mbona watu wanapenda vya bure hivi? Yani such that unaua mtu, mtoto wa mtu unamtoa uhai juu ya vitu za bure. Oh my God. Guys, it's so sad. It's so sad. May God have mercy on us. Cause yani vitu zenye zinafanyika hii Kenya yetu, yani ni vitu za kuhuzunisha. Vitu zenye zinafanyika hii Kenya yetu ni mambo, ni watu wamekuwa watu wenye hawana huruma tena. Watu wamekuwa, oh my God. Like watu wanafikiria ndio upate pesa lazima ufanye kitu mbaya, lazima uue mtu. Lazima umwage damu. It's very very wrong. Sometimes nasemanga tosheka tu na kupata vitu mingi si ati ni kusema utapata amani. Guys, hata ukiuliza Ruto saa hizi, si ako na pesa na ako na mali yote ya serikali. Mali yako lazima analalanga, kuna vitu zinamsumbua. Sometimes najua hata halalangi. So kusema ati umepata vitu si kusema ati utatulia ama akili yako itatulia ama ujione. Utapata hiyo gari. Maybe watu tu watakuwa wanakuona wako na gari, but ile stress hiyo gari inakupatia, my friend, yani unaiona tu hata heri mtu mwenye hana gari. Saizi kuna mtu mwenye ako na gari pale imemchosha kichwa. Anasikia tu hata heri angenunua hiyo gari. Hiyo gari hata unaweza kuwa nayo, cause si kitu yako na ni kitu ya kuibia watu. Uende upate accident. So guys, mi kitu yenye naweza waomba, the little that you have, hiyo kitu yenye unaenda unafanya kazi unapata kwa haki, acha hiyo kitu ikutoshe. Hizo vitu zingine acha tamaa, acha tamaa. Tosheka tu na chenye uko nacho na ufurahie, and God will bless you. Ha? Na Mungu ataacha tu roho yako itulie. Because hata unapata stress cause ya kutaka vitu mingi, na maybe hata hizo vitu zenye unataka, my friend, utakufa uziache zikikuliwa na watu wengine. Utakufa uziache watu wengine wanasherehekea, wanaenjoy maisha, wanaenjoy life. So guys, usiue mtu juu ya vitu zenye hazifai. Usiue mtu juu ya vitu dogo like gari. Gari maybe tuseme ya 1 million. Unaua mtu, unamtoa uhai. Naye Mungu ni nani? Naye Mungu ni nani? Hiyo gari hutapata. Na tena this guy, this Edwin Ngetich, he will rot in jail.
So guys, it's a very very sad news and acheni tuombee familia. I know it's not easy for them. Maybe huyu msichana aling'ang'ana akang'ang'ana mpaka afike mahali pale. Even maybe hata anaweza kuwa hiyo gari ilikuwa ya mtu, maybe haikuwa yake. But mwizi anamuona tu anafikiria gari ni yake. May he rot in jail that guy, na familia ipate amani katika jina la Yesu. So guys, nawaachia hapo. Much love and see you in the next video.